Fukuza huyu aende, atoke hapa. Na huyu mama ni shemeji yangu. Sasa vile alimwambia nifukuze niende, mimi nikabeba vitu nikaenda tena nikarudi. Akamwambia ndio huyu amerudi, mfukuze aende. Maajabu ni kwamba yeye ndiye ametoka kwa ndoa ameenda kuoleka kwingine.
Hey. Hey. Watoto wa hii madhabahu, jaribu kuvunja ndoa yao, itavunjika yako. Jaribu kuendea kwa waganga, hiyo uganga inakukula wewe. Mama, utaacha pombe lini? Pombe utaacha lini?
Nawacha leo.
Utaacha leo?
Eh,
Oh. Ulianza kukunywa muda gani?
nikiwa mdogo shosho wangu ndiye alikuwanga anatuwekea kwa kifuniko.
Chang'aa.
Yeah.
Oh, unauza?
Ah ah.
Unakunywa tu.
Mm.
Wapi mzee wako?
Msee mwenye nilizaa na yeye alikufa 2018.
Mwenye ulizaa na yeye.
Mm.
Na mwenye huku na yeye.
Niliachana na yeye.
So saizi uko na mtu wa mkono.
Mwenye nilikuwa na yeye ndio niliacha. Sasa akikuja nilimwambia wewe uko na mke wako, kaa kwako. Yeah.
Si mimi nikupe roho ya ndoa mama, ukae kwa ndoa yako.
Amen.
Mungu akupe roho ya ndoa na pia uache pombe. Siku moja tutatoa ushuhuda pia na wewe bila tumetoa ya wengine.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
Wewe, habari yako? Ako wapi?
Hapo.
Umemwacha kwa nyumba?
Eh.
Mungu aondoe roho ya mateso kwa maisha yako.
Amen.
Mateso iondoke. Pea huyu. Habari yako?
Mzuri.
Umekuja na nani?
Niko peke yangu
Umekuja peke yako?
na mtoto.
Mzee ako wapi?
Naenda Catholic.
Haina shida. Haina neno. Wacha kisirani. Uko kisirani kwa mzee, wacha kisirani. Punguza hasira, ukae kwa ndoa.
Amen.
Sawa?
Eh.
Punguza hasira. Amnipende, ampenda, anakupenda. Wacha hasira, anakupenda. Kaa na yeye.
Amen.
Mzee wako anakupenda sana. Kaa na yeye. Acha nikuje hapa juu. Niongee na marafiki zangu hapa. Bwana asifiwe. Ndio mumeamuka. Sasa hizi mic zenu ni kama mtakuja kutuwekea mic nyingine hapa. Ni waves. 1 2. Habari yako. Umekuja kwa nini? Mic. Mic hapa ni kama zinakata. Ukipiga kona zinakataa waves. Kuja juu. Mzee wako kwa.
Sina mzee pastor.
Naona wazee watatu.
Ah.
Wako wapi?
Hawako.
Wa kwanza alienda wapi?
Tuliachana.
Wa pili?
Tuliachana pia.
Wa tatu?
Ako lakini tunasumbuana, tukai pamoja.
Unajua wewe ni mgonjwa.
Mm.
Na ulienda hospitali.
Ah. Nimeenda natumianga dawa.
Ungependa kupona?
Ningependa.
Kwa sure.
Eh.
Ungependa kupona?
Eh.
Lini?
Leo.
Mama niongee.
Mm.
Utaniruhusu niongee?
Ongea baba.
Umeniita ama mimi ndio nimekuja kwako?
Wewe ndio umekuja.
Haya, ukipona hata wewe utafurahia.
Tafurahia pastor.
Unafurahia wakati ambapo unakunywa dawa.
Sifurahiangi.
Umekunywa dawa kwa miaka ngapi?
Miaka 4 sasa.
Miaka 4.
Mm.
Unakunywa kila siku ama asubuhi, jioni?
Kila siku asubuhi.
Asubuhi.
Mm.
Unapenda hiyo maisha?
Sipendi. Mm.
Si mimi nitoe hiyo ugonjwa ndani mwako.
Mm.
Upone.
Amen. Nitashukuru.
Ili yoyote ambaye anafikiria utakufa uwe uhai.
Amen.
Nyinyi mkiniangalia mimi naendanga kwa wale ambao Yesu wangu ananisaidia, naenda kwa wale ambao wameathirika, na akiwaponya faida ni kwa Yesu Kristo. Si unaona nikikuja kwa huyu nilimwambia naona roho ya mauti. Sasa hizi amepona. Haya. Na huyu ongoja. Ongo? Nitampea damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo. Wiki ijayo aende hospitali, kila ugonjwa imekauka.
Amen.
Mama, hii ugonjwa iko ndani mwako ni ugonjwa ambayo huwa inaleta mauti. Si unajua hata wewe?
Eh.
Na uko na miaka ngapi?
Niko na 32.
Ukufia 32 sio ni kidogo. Una watoto
Niko na watoto wasichana wawili.
wangapi?
Wawili.
Mimi naondoa hiyo roho ya mauti na hiyo ugonjwa ikauke, uwe mzima.
Amen. Amen.
Nikuulize swali.
Niulize.
Niulize.
Eh.
Kwa hivyo umenipa ruhusa kabisa.
Uliza eh.
Huyu mwenye uko na yeye anajua siri uko naye?
Ajui pastor, ajui.
Eh?
Ajui.
Kwa nini?
Ule mwenye alienda ndiye alikuwa anajua, huyu ajui, hata hajaijua hata ni yangu, hata mimi sijui yake.
Wa pili anajua.
Wa pili anajua.
Huyu wa tatu ajui.
Ajui.
Na mbona hukumwambia?
Hajai niuliza pastor, hata hajai ulizana juu ya ni ya mtu. Sasa hata mimi sijui.
Hamjai ulizana? Ah, mama. Ni vizuri ya kuuliza.
Ni vizuri.
Sasa si yeye angekuuliza, akikutongoza si ungemwambia?
Sasa kuna venye ilikuwa sasa ikabidi tu tukahisi hivyo. Yaani mimi nilikuwa na shida yangu na yeye alikuwa na shida. Sasa tukapatana tukakaa.
Si alikuwa na mke wake?
Akaenda.
Na hujawahi mwambia?
Sijai, hakuna haja nikudanganya.
Naonangi anafikiria ni malaria uko nayo.
Najua yani ni ile tu kitu inanisumbuanga ni kifua.
Hajakutana na
Hajawahi kutana nayo.
umeficha.
Nimeweka tu kwa bagi hapo tu kwa nyumba, lakini hajawahi patana. Si ule
Kwani umekaa naye miaka ngapi?
hajakaa mwaka pastor. Hajaisha mwaka.
Mtumishi Pastor Dorcas, nipe hiyo maji. Fanya hivi. Usifanye makosa kama hayo. Nitakuombea upone na ule naye apone na tufunge hiyo chapter. Nikikuombea utakaa kwa ndoa moja.
Nitakaa pastor, hata natamani sana.
Ha?
Nitakaa.
Unajua kuna mwingine anafikiria nitakuhukumu. Mimi ninajua siwezi nikakuhukumu, maana ninajua kile kinasababisha upitie hayo. Fungua mdomo. Ikauke kwa miguu, ikauke kwa damu, ikauke kwa tumbo, ikauke kwa mguu, kila mahali, na uwe mzima uishi kwa jina la Yesu. Ungekubali nikuje kwako nikwambie kweli? Ha? Hii roho ni wangapi unasema niseme ukweli? Nikuje niseme ukweli. Nikuje tu kwako niseme ukweli. Kwa nini ukufe na uishe na niko hapa kwa sababu unaogopa? Si niseme ukweli tu nikusaidie. Ikiwa huyu tulisema ukweli na amesaidika, na ule naye wacha muone next week Sunday atakuja hapa aseme Yesu ni nani? Hii ni clinic ya Yesu. Wewe kuja sasa, siwezi hapo mic iwezi kuja, wewe kuja. Simama. Nitakusaidia hata kama unipendi, nitakusaidia tu. Hata kama mtanikasirikia, nitawasaidia tu. Unakaa na nani?
Kuna kijana uko na yeye, ako huyu, ako hapa ndani. Unajua ako hapa ndani? Eh?
Hapana.
Kijana uko naye ako hapa ndani. Simama, najua una kai na yeye, wewe simama tu. Kuja. Simjui basi. Simjui huyu kabisa. Umeiona huyu?
Ah, nilimwona last month.
Eh? Wapi?
Hapa.
Hapa. Si hamjaiongea.
Ah.
Haya. Muangalie. Geuka. Huyo kijana mwenye una date anafanana exactly. Ukweli?
Eh.
Eh? Hebu kaa. Sio huyo, lakini anaresemble huyo exactly. Mpaka huyo amefikiria kwani ni yeye amekuja? Kwani ni yeye amekuja? Sikia mama, niko hapa nikusaidie. Si yuko, niko hapa nikusaidie msichana wangu. Ukibarikiwa furaha ni yangu.
Amen.
Unaona vile huyu kijana ameokoka leo na ameacha madhamdham. Mimi nasikia vizuri na Yesu anasikia vizuri zaidi.
Amen.
Huyu kijana uko naye umemdate miaka ngapi? Ama muda gani?
Since Feb.
Feb this year.
Eh.
Ni wa hapa Nairobi? Wa wapi?
Kisii.
Kisii. So unakaa na mama.
Eh.
Mama anajua
Sijui kama anajua.
unacheza kama wewe. Uko shule?
Ndio nimemaliza form 4.
Umemaliza form 4. So unataka kuoleka na yeye?
Hapana.
Wapi mtoto?
Ile. Ile.
Mtoto ako wapi?
Ile.
Umeitumia choo ya kuflash?
Eh.
Eh? Choo ya kuflash.
Eh.
Oh. Nimeacha kesi mingi. Haya, wacha nirudi hapa. We, usisike zenye tunaongea, sisi ndio tunajua zenye tunaongea. Huyu kijana ambaye uko naye hata kuoa. Kijana anapenda raha sana. Na wewe unapenda hiyo, unapenda bashi, yani unapenda hiyo. Yaani kama tukutane hapo, yani tuchape hiyo, Unataka kuoleka ama nikuombee uende hiyo kosi kwanza?
Nataka kuenda course kwanza.
Basi achana na huyu kijana.
Sawa.
Sawa? Na hata hapa Nairobi umekuja lini?
Last, I think I'm almost kumaliza 2 weeks now.
2 weeks. Already umepata makanga.
Ah, ah.
Remember you are passing.
Ni kawaida tu.
Ulipea sina kwa kawaida kweli? Mama inakuwa kawaida. Eh? Ukipeana namba.
Ah, so far hapana. Bado.
Stop. Soma kwanza. I bless you. Enda hiyo kosi usome kwanza. God bless you. Welcome. Wacha niongee na hawa wako hapa. Saidie, saidie na Yesu apewe sifa mtu. Kijana kuja. Ni wewe. Sasa unaangalia kijana mwingine ni ile umesema sasa mimi nimezaa, pastor anasema mimi kijana na niko na familia. Lakini nakusaidia tu. Habari yako. Oh, unaitwa nani?
Jackson Nyabuti.
Next. Na uangalie mbele hivi hapa. Jackson?
Jackson Nyabuti.
Na?
Jackson Nyabuti.
Nyabuti. Umeoa?
Lakini kwa vile maisha inakuwa ngumu, nilitoroka juu sikuwa na kitu ya kulisha familia.
Ukamfukuza?
Alienda peke yake kwa maana aliniambia alikuwa anaenda kujiunga na mambo ya Kenya Power, na alikuwa anaenda kufanya attachment ya Kushughulikia factory fulani hapo, ndiye alienda akaenda hivyo.
Alienda wakati upi? Alienda wakati upi?
Alienda tu mwezi ulikuwa mwezi wa pili tukielekea mwezi wa tatu.
Nakupa roho ya kazi upate kazi nzuri.
Amina.
Enda upate kazi nzuri.
Amina.
Na pia wewe umepewa neema ya biashara. Pata kazi nzuri uanze biashara yako.
Amina.
Yeah, God bless you. Mama, unajua uko peke yako. Simama. Unajua uko peke yako. Si, yaani wewe wa mic uko hapo, mimi niko hapa, wewe uko hapo. Si uende huko ikatae. Songa huko. Songa huko. Songa huku kwangu. Nikisonga unasonga. Unajua uko peke yako.
Ndio.
Nikupea mtu.
Sasa nilikuwa okay. Natamani mtu wangu arudi but amekuwa na kiburi sana. Hata nasikia roho yangu imegive up. Ukinipea ni sawa.
Nikupea.
Nipe tu.
Nani hana mtu hapa? Mungu akupe roho ya ndoa. Pokea roho ya kwako tena. Enda uolewe. Tena kuna swali.
Niombee tu uponyaji pia.
Unajua wewe unataka kunificha na ndio maana nimetoka kwako. Kwa sababu shida inakula ule iko kwako. Halo?
Iko kwangu shida.
Na hutaki niseme, si mimi naondoka kama hutaki, kwa sababu shida iko huko, mimi naiona ikifika kwako.
Ndio pastor.
Na hutaki. Nataka kupona.
Ndio pastor.
Fungua mdomo wako. Fungua mdomo. Ikauke. Mama, wakati unapoteseka na wakati ambapo umepona, ni wakati gani unasikia vizuri? Nipe mic, leta hiyo hapo. Nipe mic.
Ni wakati ambao nimepona pastor.
Huyu anajua hiyo shida.
Yeye hakuwa na hiyo shida but mimi nilikuwa nayo na tulikuwa tumekaa like miaka 7 pamoja, so akaanza.
Wewe ndio ulimpea.
Ha?
Wewe ndio ulimpea.
Yeye hakuwa nayo pastor. Yes, so sijui ili yeye alikuwa like for 7 years tulikuwa pamoja, alikuwa sawa.
Yeye ana.
Ha?
Na wa kwanza
Sijui.
hukumwambia. Wa pili ulimwambia. Tabia.
Hapana.
Tabia. Wewe mtamrudisha mkae na yeye. Na hiyo ikauke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Next week nitakupa Holy Communion na utapona na utakuwa sawa. Saidie. Kila kitu kitakuwa tu sawa. Itakauka na hivyo ndivyo utaishi kwa jina la Yesu. Sijaitwa kwa wazuri, hiyo imekauka na hakuna kifo kwako. Niseme ukweli. Kuja. Niseme. Si niseme watu wasaidike tu. Mkipona si mtafurahia. Mkisaidika si mtafurahia. Au mnaongoja msiku? Ha? Wewe sasa na vile utanificha. Mimi yule anafungua moyo, naenda kwake na wewe kaa huyu alikuja hapa. Umesikia amepona zote? Ha? Miaka ngapi? Si ati sijui. Yesu amenipa roho ya kuona mpaka miguu yako vile unakaa. Watu wa roho imeanza kugonga. Pastor anasema nini? Mama,
Yes.
niruhusu kule unaelekea ni kubaya. I tell you the truth. Where you are heading to, it is dangerous.
Niruhusu nikurudishe kwa bwana yako wa kwanza.
Niulize.
Nikurudishe.
Eh.
Jamani, hapo mahali unaenda hapo, kuna siku utajilaumu wewe mwenyewe. Hata kama hayuko romantic, bwana wako wa kwanza, hata kama hayuko romantic, hata kama amechanganyikiwa, huyo is the best. Huyu umeiona chui amenyesewa, utafikiria ni nini? Eh? Ni paka? Eh? Atakuwa ni paka. Mama, chenye anaangalia, angalie ndoa hii sura ndiye ameangalia, akasema we, nimepata kitu. Ukishika mimba, you will prove I'm right or I'm wrong. Mtoto ako wapi?
Ako nyumbani na mama. Ako nyumbani na mama wao.
Si ako na baba?
Tuliachana na yeye kitambo.
Si nikurudishe huko.
Huyo alioa ako na bibi.
Usijali, tangu utoke huko hujaolewa.
Nimekuwa tu kwa relationship.
Mama hujaolewa.
Kuna mwenye nilikuwa na yeye tukakosana.
Ulikaa naye muda gani?
Toka January tumekosana na yeye.
Uko na roho ya talaka, hauna roho ya ndoa. Wewe ni kipenzi cha wengi. Ukipita kwa barabara uwezi ukakosa kipenzi, utatumika na mwishowe ufe na ukimwi kama anti yako. Do you know this?
Sijui sana sababu sijalelewa kwetu.
Basi niruhusu nikurudishe kwako. Huyu achana na yeye.
Yeye tuliachana na yeye tuzungumze.
Uliachana lini?
It's like 3 weeks.
Mama, si nikupee roho ya ndoa?
Eh.
Ukae kwa ndoa kwako, kwa mzee wako wa kwanza.
Eh. Ule tulikosana na yeye siwezi mtaka. Labda uniombee nipate mtu mwingine.
Mwingine wewe uko na mtu nani? Mama, nikuulize swali.
Niulize.
Ukiona mtu anauza avocado, customer wa kwanza akula aseme hii avocado ni mbaya, wa pili, wa tatu, wa nne. Ama customer ndio wabaya ama avocado ndio mbaya?
Avocado ndio mbaya.
Nijibu, avocado ndio mbaya ama customer ndio wabaya?
Avocado ndio mbaya.
Wewe ndio mbaya. Maana yule yeye alioa ako na bibi yake. Tangia wewe utoke huko mpaka saa hii naona wanaume na already hujakaa kwa ndoa. Nitoe roho ya talaka ndani mwako, nikurudishe kwa bwana yako. Mimi nitatuma roho, bwana yako atakutafuta na mtarudiana.
Sawa. But sasa nikirudi huko na kuna huyo bibi mwingine, si tumesumbuana.
Ha? Hata ule bibi mwenye ako huko anajua bibi alikuwa hapa.
Na alikuwa rafiki yangu.
Basi natoa, kwa maana ulishindwa ndoa, natoa rafiki yako aende kwake, nikurudishe kwako.
Amen.
Eh?
Amen.
Kwako utasunguswa tu.
Sawa.
Nani angekuwa hapa? Jua sijui ni nani ni wapi? Ni wapi na auntie ama ni wapi? Ni auntie yako ama nini?
Hapo huku sijui.
Ni auntie yako ama nini? Nikiongea kuhusu mwenye alikufa kwa ukimwi anajua. Sitaki ukufe. Mama, utakuja hapa ati nikuachie uende ukufe. Hata ukinikataa, bora uishi. Itakuwa ya baraka.
Amen.
Nenda kwako na upate kazi. Hao ma boyfriend na hao wa Facebook nimecancel wote, wakutusi wote, urudi kwako nyumbani na upate kazi.
Amen.
Unataka kupanda ndege?
Amen. Nataka niko on the process naenda outside country.
Unataka kwenda? Afadhali hata kama utaenda ukiwa kwa ndoa yako, well and good.
Amen.
Amen. God bless you. Wewe, ni kesi yako ninamaliza leo. Mambo. Mambo. Uliniambia tuko na mzee. Eh?
Sina.
Unataka mzee?
Saa hii
Nilikuwa nataka,
kuna mmoja ako huko nyuma hana mtu.
nilikuwa naomba ikiwezekana Mungu anirudishe kwa ndoa yangu.
Basi si ikiwezekana, sema inawezekana.
Inawezekana.
Rudi kwa ndoa yako.
Alafu pastor, ati niko na roho ya rejection.
Kuna maiki ile, kuna ile maiki.
Hata nikienda mahali kazini, nafika mahali hadi nachukiwa tu for no reason.
Ndio kwa jina la Yesu. Hatuongee kesi, maana wewe ni mgonjwa na hujui. Unajua kweli? Unaugua na hujui.
Kwa peke yangu.
Wewe unakuwa mtoto ako wapi?
Ako nyumbani.
Oh, hapo tuoni? Mtoto ako wapi?
Ako nyumbani.
Nimesema niletee ile mic ingine ya chini. Sasa kusikia ni haraka siku. Si kuna mic iko hapo chini ile ya wireless.
Mtoto ako nyumbani.
Na kupea ndoa yako.
Amen.
Na ninatoa kila ugonjwa wanaita ya choo iondoke na uishi kwa jina la Yesu. God bless you.
Amen.
We, kesi ninamaliza, watu waangalie chini. Leo kesi ninamaliza. Unataka kusafiri? Eh? Basi. Mimi nimekupea ndoa. Kwako Express. Kwako Express. Kwako Express. Habari yako?
Uzuri.
Mama, biashara.
Biashara gani?
Biashara ya kuuza.
Ilianguka tukafunga.
Mlifunga, nirudishe hiyo biashara.
Eh.
Sirudi kwa jina la Yesu. Sirudi kwa jina la Yesu. Nataka kuongea. Oh, wewe ubariki. Eh? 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 1 2. Ongea kwa sauti. Nikwambia ukuwe na akili. Oh, unataka akili. Mtoto ananiambia nimuombe akuwe na akili. Lakini mimi nafikiria ananiambia nimupe roho ya masomo. Anataka roho ya masomo. Kwa sababu umekuwa mtoto na umetaka Yesu akupe. Na you become number one, number one, number one shule. Hey, mtoto ananiambia